Ukitaka funguo za peponi ya Muslim, epukana na kila jambo ambalo kwamba ni sababu ya kupeleka motoni. Ndio tukasema maneno haya wanazuoni wameyatoa kupitia kwa afham ambazo wamepewa na Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, na hawakutoa katika akili zao wala hawakutoa katika hawa zao, bali maneno wanaoyasema ni yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ni yale yale maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Leo ukienda madrasa, ukiwekwa chini, ukifunguliwa kitabu kidogo cha Safinatun Naja, utaambiwa faslun arkanul islami khamsatun, faslun arkanul imani sittatun. Awe bid'a, umetoa wapi uchambuzi huu? Nani alisema? Mtume akasema wapi arkanul imani ni sita? Mtume akasema wapi arkanul islam khamsa? Tukamwambia ala mahlaka ya Muslim, acha uzuka, acha ujinga, acha utovu wa fahamu, kaa chini uangalie hadithi Jibril. Sayyidina Jibril katika maneno yake mengi amuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fa akhbirni anil islam, faqala alayhi salatu wassalam, al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt. Haya ni mangapi? Haya ni matano. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakusema arkanul islami khamsa, lakini amehesabu mambo matano. Mimi nikija nikisema nguzo za Islamu ni tano ni bid'a. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aambiwa fa akhbirni anil iman, asema al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Hakusema arkanul imani sita, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amehesabu ni sita. Mimi nikija nikisema nguzo za imani ni sita, ni vile vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivyo ndivyo namna wanavyochambua wanazuoni katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika mada hii yetu ya leo anasema, man hafidha li ma baina lahayaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu aljanna, mwenye kunihifadhia kiliyoko katikati ya taya mbili na kiliyoko katikati ya mapaja mawili, mtu ambaye atanihifadhia vitu viwili hivyo, na mimi nitamdhaminia nini? Pepo. Vitu viwili hivyo, cha kwanza ni ulimi, ndio ulioko katikati ya taya mbili. Cha pili ni tupu yako, yani mwenye kumuhifadhia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyopambanua katika hadithi nyingine, aliulizwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, aktharu ma yudkhilu an-nas an-nar, faqala al-famu wal-farj, kitu ambacho kwamba kitawaingiza sana watu motoni, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala, ni alfam, mdomo ambao kwamba ndani yake katikati yake kuna ulimi, wal-farj, na tupu. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema hivyo ndivyo vitu vyenye kupeleka watu motoni. Wanazuoni wakija kusema kwamba ulimi ni kitu ambacho kwamba kinakuwa ni funguo ya peponi, bid'a iko wapi? Ubaya uko wapi? Kukataa kwa wanazuoni kuko wapi? Haya masala ayuha almuslimun ni mujarrad wa al-afham al-khati'a, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni watu wangapi ambao kwamba kazi yao na tabia yao na miondoko yao ni kutiatia madoa katika maneno ambayo kwamba ni ya sawa, katika maneno ambayo kwamba ni dhahab, katika maneno ambayo kwamba ni durar, lakini shida kubwa ambayo kwamba imemfanya yeye afanye hivyo, afatuhu min alfahmi saqimi, shida yake ni kutokamana na fahamu yake mbovu. Maneno ni ya sawa, maneno ni mazuri, lakini shida iko katika ufahamu wake.